Ni sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika zilizogongwa vichwa vya habari ulimwenguni. Mkutano wa viongozi vijana kutoka mataifa ya Africa unatarajiwa kuanza kuanzia Agosti 1 mpaka Agosti 3 jijini Washington DC. Washiriki kutoka mataifa mbalimbali ya Africa wameshawasili na kuanza kuhudhuria programu mbalimbali katika kujifunza na kubadilishana ujuzi kwenye vyuo vikuu mbalimbali na taasisi. Leo katika kipindi chetu cha Duniani Leo tumetembelewa na Emmanuel Ngulumbo kutoka Tanzania anayehudhuria YALI Fellowship na tuko naye katika studio zetu za hapa Washington DC. Karibu sana Emmanuel.
Asante sana, asante sana.
Na bila shaka mpaka sasa mmeshaanza kufanya programu mbalimbali. Kwanza kabisa hebu tueleze sijui nini kinafanyika sasa.
Kwa sasa kinachofanyika ni kwamba tumekuwa tunapata mafunzo haya kwa njia ya nadharia na njia ya vitendo kwa kuweza kutembelea mashirika mbalimbali ya Kimarekani na kuweza kujifunza filosofia za uongozi ambayo yanatumia hapa Marekani. Ikumbuke kwamba changamoto kubwa ya vijana barani Africa hata Tanzania ni ukosefu wa elimu ya uongozi. Kwa hiyo tumeweza kuja hapa na kuweza kupata mafunzo ya uongozi, hasa filosofia ambayo inatumika Marekani ambayo inaitwa utumishi wa kiongozi, servant leadership. Kwamba kiongozi unatakiwa uweje, kiongozi unapochaguliwa uweze kujali maslahi ya watu ambao unaongoza na kuliko maslahi yako binafsi. Kwa hiyo tumeweza kutembelea taasisi mbalimbali kuanzia Congress kwenda kwenye taasisi za Marekani kuweza kuona namna gani hii filosofia wameweza kuiweka kuanzia level ya chini kabisa. Vijana wa Marekani wanafundishwa filosofia hii tangu wakiwa vyuoni mpaka wanapokwenda makazini. Kwa hiyo inabadilisha ile tasnia ya kwamba kiongozi unapopata nafasi, kijana unapopata nafasi, unaweza ukaifikiria jamii yako kuliko maslahi yako binafsi.
Nafahamu kwamba mkutano wenyewe unaanza rasmi tarehe 1 mpaka 3 Agosti, lakini tayari mmekuwa hapa karibu wiki 5 sasa na mengi mmeyafanya kwa vitendo, nadharia na vitendo. Sasa kwa yale ambayo tayari mmeyafanya, wewe kama Emmanuel unafikiri kwamba utakapotoka hapa kuelekea Tanzania utatumia mbinu gani kuhakikisha sasa unachukua hichi ulichojifunza hapa kukipeleka kule?
Asante sana. Tulivyotembelea hizi taasisi mbalimbali za Marekani, tumeona kuna programu mbalimbali ambazo wanazifanya kwa ajili ya vijana wao kuanzia ngazi ya vyuoni mpaka vijana wanapomaliza vyuo na kuingia kwenye kazi. Kwa hiyo sisi kama vijana tumekuja tumejifunza hizo programu na tutahakikisha tukirudi barani Africa, tukirudi katika nchi zetu husika kama Tanzania, tutaweza kuweza kuishauri serikali yetu kuweza kufanya hizi programu kwa ajili ya kusaidia vijana waweze kupata hii elimu ya uongozi. Ikumbukwe kwamba asilimia zaidi ya 70 ya vijana Africa ni vijana. Na asilimia kubwa hii ya idadi ya vijana inahitaji kuwezeshwa waweze kupata ile hali ya kujiamini. Na hii hali ya kujiamini ndio inawafanya waweze kujitoa kwa ajili ya jamii na kuwa viongozi bora. Kwa hiyo hizi programu zikifanyika na serikali yetu kwa vijana zitasaidia hawa vijana kuweza kujiamini na kufanya mambo mbalimbali katika jamii ambayo yatasaidia kuleta maendeleo mengi sana katika nchi zetu.
Kibinafsi kabisa, kitu cha kipekee kabisa, unafahamu unapokuwa unahudhuria vitu kama hivi, mtu anaweza kujiambia kwamba nimepata kitu cha kipekee kabisa. Wewe kama Emmanuel, ni kitu gani ambacho ni kipekee, unique, umekipata kwenye?
Kiukweli kabisa ni mtandao wa watu ambao nimekutana nao. Nimeweza kukutana na viongozi vijana kutoka barani Africa, kuanzia kusini mwa Africa mpaka kaskazini mwa Africa. Vijana ambao wana maono, vijana ambao naamini watakuwa ni viongozi wa kesho. Na pia nimeweza kukutana na vijana kutoka Marekani ambao pia na wenyewe wameandaliwa katika mfumo wa kuwa viongozi wa kesho. Hiyo mtandao utasaidia sisi kuweza kutengeneza taifa na bara ambalo litakuwa ni strong, ambalo litakuwa linaweza kufanya maamuzi mazuri, maamuzi ambayo yanajali jamii, maamuzi ambayo sio ya maslahi binafsi, maamuzi ambayo yataleta tija kwa bara Africa na hata nchi yangu Tanzania.
Mtakapokwenda kwenye mkutano huu unaoanza Agosti 1 sasa, bila shaka mmeshapewa program, unatarajia nini kule?
Ikumbuke hii programu ya YALI ambayo ndani yake ndo kuna programu mama ya Mandela Washington, imewachukua vijana zaidi ya 700 kutoka Africa. Hadi sasa tumekutana vijana 23 tu kwa chuo cha Howard University. Kwa hiyo pale tutapokutana kwenye summit, tutakutana vijana zaidi ya 700.
Na hawa vijana 700 ni vijana wengine ambao walioko katika vyuo mbalimbali nchini Marekani na wenyewe wamejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tutapokutana katika huu mkutano wa pamoja, tutaweza kubadilishana yale mawazo, tutaweza kuongeza mtandao wetu wa kufahamiana na kuangalia namna gani tunaweza tukaisaidia Africa, tunaweza tukasaidia nchi zetu husika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitajifunza kwenye huu mkutano. Lakini pia tutakutana na viongozi wakubwa sana kutoka Marekani ambao watakuwepo katika huu mkutano, na tunategemea kujifunza mambo mengi zaidi ya kuweza kupeleka barani Africa na hasa nchini kwangu Tanzania.
Kila la heri Emmanuel, nategemea sana kuona na kufuatilia kuona yale ambayo utayapata hapa ukiyapeleka kule kwetu Tanzania.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana kuwa nasi katika Duniani Leo.